Kwa ndugu yetu Benson, mchango mzuri wa maana. Ningemwomba Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi atoe kidogo ufafanuzi kuhusu yale maelezo ya ndugu yetu hapo Benson kwa maslahi mapana ya Baraza la Vyama vya Siasa na nchi yetu. Mheshimiwa Jaji, karibu.
Asalamu alaikum. Nilitaka ile taharuki iliyotaka kujitokeza baada ya mjumbe kusimama kuongea vitu ambavyo wengi mlihisi viko nje ya mada, mimi kwa sababu kantaja kwa wadhifa ambao na haki ya kujaribu kutoa ufafanuzi kwenye hilo. Nilichotaka kusema ni kwamba wengi mnajua kwa nini tumeweka huu mkutano, na wengi mmemshukuru Mheshimiwa Rais kwa zile 4R zake. Concern ya yule bwana inahusiana na 4Rs. Kwa hiyo nilitaka kusema hivi, alivyo suggest Bwana Kigaila kwamba tutafute wakati muafaka kuita baraza, hayo makando kando mengine ambayo wengine yanawagusa, mahali pake sahihi ni kwenye baraza, sio hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuwa si wajumbe, tujikite kwenye mada zilizopo ili tuokoe muda, tuweze kufanikisha kuweka michango ya kutosha kwenye mswada inayohusika. Sipendi kutumia neno la Kiingereza, wanasema distraction. Ningeweza kusema tusipotoshe mjadala mzuri sana kuhusiana na miswada kwa kuingiza mambo ambayo yatatafutiwa wakati wake. Kwa hiyo kama msajili na mwahidi mwenyekiti wa baraza la wazee la Chadema kwamba tutakapoitisha baraza tutahakikisha jambo hilo na lenyewe tunaliweka kwenye ajenda, tutafikia mwafaka mzuri kwa maslahi ya Watanzania wote. Umma unaangalia kinachoendelea hapa, wanategemea tujadili miswada. Sasa tukiingiza mambo ya wale wabunge 19 tutayajadili kwenye vikao vya baraza. Asanteni sana.
Kidogo. Asante sana Mheshimiwa Jaji. Kwa hiyo mimi niwaombe tu waheshimiwa, hii ni fursa adhimu na muhimu kubwa sana kwetu. Hatupati tena fursa kama hii. Na mimi nataka kuipongeza serikali chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kutupatia fursa hii tuje tutoe maoni yetu. Na serikali jana imeahidi, na baraza imeomba serikali, na serikali imeahidi jana hapa kupitia mawaziri wetu wote wawili wanaohusika na bunge na baraza la wawakilishi, maoni yote yatachukuliwa. Tutoeni maoni kutokana na miswada.